Jioni hii tena napokuwa tayari kusimama mbele za kanisa lako, ninaomba unipe neema, unipake mafuta, unitilie neno, unitilie ufunuo, unitilie mamlaka katika kunena, unitilie uweza katika jina la Yesu wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai, ili yalete mapenzi na makusudi yako kwa kanisa lako. Asante kwa ajili ya wote ambao wanaendelea kuingia. Asante kwa ajili ya kila mmoja ambaye yuko katika nyumba yako leo. Naomba usimpite awa yote, lakini kila mmoja useme naye kwa viwango visivyo vya kawaida kwa utukufu wako Bwana. Baba, nasema asante. Baba, nakushukuru. Naomba uongezeke, uchukue utukufu na mimi nipungue, katika jina la Yesu. Amen. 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 Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Amen. Tulikuwa tunaendelea kujifunza juu ya namna gani tunatembea katika mwaka 2025 katika yale ambayo Mungu ameyasema kwetu katika huu mwaka, na nimeendelea kuwakumbusha Mungu ametupa ujumbe huu unasema kwamba utakuwa ni mwaka wa upenyo na utakuwa ni mwaka wa kupanua mipaka. Na katika kupanua mipaka kuna maneno ya utangulizi ninasema, mnakumbuka wakati naanza kwamba Mungu alikuwa akinielewesha jinsi ambavyo kumekuwa na hali ya kuzunguka kwenye hatua ile ile, kwenye maisha yale yale, kwenye mzunguko ule kwa muda mrefu. Na mwaka huu akatutaka tuombe mwezi wa 12 namna ambavyo tunaweza kuvunja ile barrier, tunavyoweza kuvunja ile nguvu ambayo kama imetuandikia kwamba hauvuki hapa, utazungukia hapa, utakomea hapa, hautavuka hapa. Hiyo ndio tumedili nayo kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio tumeshughulika nayo kwenye maombi ya Disemba. Tumeomba sana kwenye maeneo mbalimbali, na kubwa tumeomba pia, tuliomba sana kwa habari ya ufahamu wetu. Wote mnakumbuka, nadhani kuna vitu sana nilivyoongelea kuhusiana na ufahamu, kuhusiana na mitazamo, mpaka nikasema kuna kitu wewe unaita kidogo, mwingine unaita kikubwa, kumbe kwa mwingine ni kidogo. Kuna mahali wewe utaita ndio mbali, kumbe kwa mwenzake bado ni karibu. Haleluya. Mitazamo yetu, Mungu aweze kutusaidia kwenye ufahamu wetu, tupanuke kimtazamo. Kwa hiyo huwezi kuongeza mipaka kama Mungu asipokusaidia kupanuka kimtazamo. Lakini nimesisitiza sana kusema jamani, tubadilishe maisha. Hauwezi kupata matokeo mengine kwa maisha yale. Mambo mengi lazima yabadilike. Nimesema na ndio msisitizo wangu hata sasa kwamba likae katika ufahamu wa kila mmoja kwamba hakuna kipya utakachokipata ukiwa wewe umebaki yule yule. Na jambo hili Mungu amelisema mara nyingine. Mwaka fulani ambao siukumbuki aliwahi kulisema, maneno yaliyotumika ni tofauti. Aliwahi kusema hata tia divai mpya kwenye kiriba cha zamani. Mnakumbuka hayo maneno? Kwenye moja ya miaka maombi ya Disemba alisema neno hilo, hatatia divai mpya katika kiriba cha zamani. Na inawezekana si wengi tulielewa jambo hilo, tukabakiza viriba vyetu vya zamani na tukakosa kabisa fursa ya kupata divai mpya. Sasa za muhimu sisitizo, hauwezi kuwa na maisha na matokeo tofauti kwa maisha yale yale. Ni ujumbe ule ule umejirudia kwa lugha nyingine. Haleluya. Ni ujumbe ule ule wa kiriba ndio umejirudia tena mwaka huu kwa lugha nyingine. Kwa hiyo kama kuna mahali tunahitaji kumwelewa Mungu ni kwenye jambo hilo, ni kwenye eneo hilo. Jitahidi kutokuwa mtu yule yule, na kutokuwa mtu yule kuna vitu lazima vibadilishe. Moja ni kichwa, mtazamo, namna ya kutazama, namna kujua Mungu, namna kutazama ahadi za Mungu, namna kuiona Biblia tunayoibeba kila siku lazima kubadilike. Tunakwenda pamoja. Ile tu namna ya kuona Biblia yako hiyo unayoishika na kuibeba kila siku, lazima Mungu akusaidie kuanza kuona Biblia kwa jicho lingine, kwa mtazamo mwingine. Haleluya. Namna yako ya kuabudu Mungu, namna yako ya kuhudhuria mbele za Mungu lazima ibadilike. Namna yako ya kutoa sadaka kwa Mungu lazima ibadilike, na mengine mengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ni kanuni tu ya kawaida, Huwezi kupata matokeo mapya kwa utendaji ule ule wa zamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama Mungu atatusaidia kuelewa hivyo, hata hii semina sio ngumu. Lakini kama Mungu asipotusaidia tukakamata hilo, bado hata semina itakuwa ngumu hii. Inawezekana tusitoke tumepata kile ambacho ndicho tungetarajiwa kutoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa naongelea jambo linaitwa kufuata. Maana ndio Mungu alitupa kama ufunguo kwamba kama mtafanikiwa kunifuata nitawafikisha pale na mimi nimekusudia kuwafikisha. Kwa lazima mnifuate. Nina siku chache kuliko mambo nataka kusema, lakini naamini Mungu atanisaidia. Nitasema ya muhimu. Leo ni siku ya pili na siku tatu, naamini nitaendelea kusema yale ya muhimu zaidi. Bwana wetu Yesu asifiwe. Jana kuna kitu nikianza sikukimaliza, ndicho nitaendelea nacho. Nilikuwa nimesema namna tunavyoweza kufaulu katika kufuata. Namna tunaweza kufaulu kwenye jambo lenyewe la kufuata. Nilitoa tafsiri ya kufuata ni nini, kwa hiyo hapo sitarudi tena. Actually haikuwa tafsiri, nilikuwa naeleza dhana ya kufuata. Dhana ya kufuata ni kitu gani? Nilieleza hicho na sitarudi huko. Lakini leo nataka kuendelea nilipoishia jana, kwamba nilikuwa naongelea kitu kinachoitwa namna unavyoweza kufanikiwa katika kufuata. Niliwaeleza jinsi ambavyo hakuna aliyefanikiwa mpaka amefanikiwa kufuata, hata kidunia tu, hata nchi ambazo tunasema zimeendelea. Kwa nini unakuta bara zima linakuwa kama limeendelea, lakini Afrika unakuta kuna mwachano mkubwa? Kwa sababu Afrika hatuna utamaduni wa kufuata. Kenya wanaenda kivyao, Kongo nao wanabakia nyuma kivyao, na wapi wanabaki kivyao. Kila mtu anaenda kivyake. South Africa wako kivyao, Nigeria anaenda kivyao. Kule Ulaya hakuna anayekubali kuachwa. Haleluya. Ufaransa anatengeneza maendeleo fulani, kule Sweden wanataka na wao waende kiwango kile. Yaani Ulaya iwe Ulaya na itwe Ulaya bila kujalisha ni Ulaya ipi, ni Ulaya nchi ipi. Vinchi vidogo vidogo kama Austria ni vinchi vinasaidia nchi kubwa huku Afrika na Asia. Nchi vidogo tu. Kwa sababu hata namna yao tu ya kukusanya kodi yao, mapato ya taifa lao kutoka tu kwenye kodi, ile system tu ya kodi ni Ulaya nzima. Sio nchi moja imefanikiwa, nyingine imefeli, nyingine inaenda vizuri, nyingine rushwa. Wanaenda sawa wote. Kwa nini? Kwa sababu wanafuata. Mmoja akiona mwingine anaenda vizuri, anataka na mimi niko Ulaya bwana, siwezi kubaki nyuma. Haleluya. Lazima naye ajitahidi. Huku kanisani ni hivyo, na si kanisani, niseme huku kwetu huku. Huku mwingine akipiga hatua kaenda mbele, watu baada ya kufuata wanamsema. Kwa wanabaki nyuma wanamsema, huku anaenda mbele na wao hawataki kwenda mbele ila wanamsema. Mtataka aende vizuri kiroho, anabidii kwenye maombi, anabidii kwenye, badala ya kufuata wajifunze maombi na wao wanaanza kumsema. Hawaombi ila wao ni kumsema anayeomba. Haleluya. Mtu anapata pesa, baada ya watu wafuate wajue huyu anapataje pesa naendaje, watu wanaanza kumsema. Anayevaa vizuri, watu baada ya kujaribu na wenyewe kwa change maisha yao waanze kuvaa vizuri, wanaanza kumsema. Hapo ni kanisani. Kule nje ya kanisani wanaanza na kumloga. Wenyewe hawaendi mbele, wanaanza kuloga na yenda mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana kuendelea kunakuwa kugumu, kwa sababu shida iko kwenye namna ya kutazama, mitazamo. Haleluya. Na kwenye mambo haya tunayozungumza kinabii haya, kanuni zile zile. Haya maneno ni maneno Mungu ameyasema katika lugha ya kinabii tu ya kawaida. Lakini kama ilivyo maono, ndoto, na matamko yoyote ya kinabii. Kuweza kuyaweke kwenye maisha kunahitaji maarifa. Watu wanatafsiri unabii vibaya kwa sababu ya kukosa maarifa. Haleluya. Unabii ni mzuri, umetoka kwa Mungu, lakini watu wanatekeleza kitu kingine kwa sababu hawana maarifa ya kutafsiri unabii. Watu wanapata ndoto na maono yametoka kwa Mungu, yana ujumbe wa Mungu, wanachokwenda kukiishi ni kitu tofauti kwa sababu hawajui kutafsiri ndoto na maono. Kwa lugha nyingine, hawajui kuchukua hiki kitu kimekuja kindoto au kimaono kinaingiaje kwenye maisha practically. Hapo ndipo tunapochengwa. Haleluya. Kinatumiwaje kwenye maisha halisi? Mungu alilenga nini alipoleta ndoto hii? Alitaka tuitumieje? Itusaidieje? Ichangie nini kwenye maisha yetu? Hatujuagi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunabeba kitu, matumizi yanaharibika, badala ya kuleta matunda mema kinaleta uharibifu, lakini kilikuwa kimetoka kwa Mungu. Haleluya. Kinaacha uharibifu kwa sababu ya kupungukiwa jambo tunaita maarifa. Kwa hiyo hizi zote tunaziongelea ni sauti za kinabii, lakini zinahitaji maarifa. Huyu nani? Nathan, wangapi walisikia nabii mmoja anaitwa Nathan? Walishamsikia kwenye Biblia? Nyosha mkono wanaojua nabii Nathan. Wachache. Nabii Nathan alitumwa na Mungu kwenda kumwambia Daudi kosa alilofanya na adhabu zitakazoambatana. Haleluya. Daudi alikuwa kwanza alitakiwa kwenda vitani kama utaratibu wa kupanua mipaka. Maana vile vita vya mwanzo wa mwaka walikuwa wanasema mwanzo wa mwaka wafalme watokapo kwenda vitani. Vile vita ambavyo vinaitwa mwanzo wa mwaka wafalme watokapo kwenda vitani havikuwa ni vita vinavyosababishwa na uhasama, kwamba nchi hii imechokozana na hii, kwa hiyo wanapigana. Vilikuwa ni vita vinavyosababishwa na maono. Kila nchi inataka kupanua himaya, inataka koloni. Ikipiga hii ikaishinda, itakuwa inaitoza kodi kwa ajili ya kuinua uchumi wake. Itajipatia watumwa, watu watakaokuwa wanafanya kazi kubwa, leba, kazi kubwa kwa malipo madogo. Lengo ni kupandisha uchumi. Wengine wanataka kabisa kupanua mipaka ya nchi kwenye ramani. Haleluya. Mipaka yake ya nchi yake kwenye ramani iongeze eneo. Ndilikuwa maana ya vile vita vya wafalme watokapo kwenda vitani mwanzo wa mwaka. Haleluya. Walikuwa nakuwa na maono ya kupanua mipaka kila mwaka, kama ambavyo neno limekuja kwetu. Maono yalikuwa ni kwamba mwaka ukiisha, ukija mwingine, usibakie ulipokuwa mwaka ulioisha. Ukuache uchumi umeongezeka kwa sababu umejiongezea watu uliowashinda vitani, wanakuletea kodi, na wengine watumia kuzalisha bila kuwalipa. Unazalisha kikubwa kwa gharama sifuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwingine anataka kuongeza jiografia ya nchi yake iwe kubwa. Na enzi hizo hapakuwa na umoja wa mataifa. Kila nchi ilikuwa inapambana kivyake vyake, mwenye nguvu mpishe. Haleluya. Leo hii hatuwezi au haiwezekani, kwa sababu kuna sheria za mataifa zinalilinda haki ya kila nchi. Ukifanya vitu wanasema umevunja sheria ya kimataifa. Miaka hiyo hapakuwa na sheria za kimataifa unazovunja. Wewe ni nguvu yako. Haleluya.
Wewe ni kupanua mipaka yako, kupata koloni, kufanyaje ni nguvu yako. Hapakuwa na sheria za kimataifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kosa la Daudi kwanza likawa kutokwenda vitani. Wafalme wote wanatakiwa watoke waende vitani kwa ajili ya maono ya nchi yao kwa mwaka husika, kwa ajili ya ongezeko la uchumi, la idadi ya watu na vitu vingi vingi vya nchi yake kwa mwaka husika. Yeye akabakia nyumbani. Hilo lilikuwa kosa la kwanza. Kosa la pili, alipobaki nyumbani akatenda dhambi, akalala na mke wa kijana wake, askari wake. Akatenda kosa la tatu la kuua yule kijana ili kupoteza ushahidi, maana yule binti alikuwa na mimba tayari ya Daudi na alitaka fiche lile jambo lifichwe. Kwa akamuua yule kijana alipokataa kuendana na mfalme alivyoelekeza, nenda ukalale nyumbani ili baadaye ambambikize. Kijana akasema silali, huu ni wakati wa vita, nalalaje? Na hilo ndio kosa tunalofanya watu wengi. Tunaingia mwaka ambao tunatakiwa tupanue mipaka, tunalala kama tulivyolala mwaka jana. Haleluya. Tunaomba maombi yale yale ya mwaka jana, saa nyingine hata tunapunguza. Tunajifunza neno la Mungu kwa kiwango kile kile, tena wakati mwingine hata tunapunguza. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunatoa sadaka zetu kwa kiwango kile kile, na saa nyingine hata tunapunguza. Ile nidhamu ya kiroho tuliokuwa nao mwaka ulioisha tunabaki na ile ile, saa nyingine hata tunaharibu nidhamu zaidi. Ile accountability, uwajibikaji, saa nyingine hata tunaharibu zaidi, tunapunguza hata uwajibikaji. Haleluya. Kwa hiyo baadaye hatupati matokeo, kwa sababu mwaka unapoanza wafalme lazima waende vitani na maaskari wote wanajua. Sasa huyu kafanya uzembe, hajaenda vitani, anataka amwambukize na askari anayejitambua. Yule kijana akasema mimi anaambiwa lala nyumbani, anasema silali nyumbani, najitambua. Huu si wakati wa kulala nyumbani, huu ni wakati wa vita, wote tuko vitani, mimi nalalaje nyumbani? Kuna watu wanaelewa ninachohubiri hapa? Bwana Yesu asifiwe sana. Yule kijana akasema tuko vitani wote, mimi nalalaje nyumbani? Akasema Yoabu kiongozi wangu wa kijeshi, mkuu wangu jeshini, analala uwandani kule nje uwandani, mimi nalalaje nyumbani? Nawezaje kulala nyumbani mkuu wangu yuko uwandani amelala nje? Tuko vitani. Na hapo ndipo wengi tunapomisi kitu. Kwa Daudi alipomwambia kijana alale nyumbani, kijana akakataa kwa hoja hiyo. Bado Daudi akaamini ameenda nyumbani, yeye akalala ndani, kumbe kijana akalala kwenye kibaraza pamoja na walinzi. Anaamka asubuhi, anaambia jamaa hajaenda nyumbani, amelala hapa. Kesho yake akamlewesha, kaambia watu mpe divai ya kutosha, hakisha analewa. Wakamnywesha, kumbe jamaa anakunywa na akili. Haleluya. Ameshasituka, anakunywa kwa akili. Siwezi kulala nyumbani. Baada ya kuonekana kama amelewa, wakaamini anaweza kwenda nyumbani, wakamwambia sasa unaweza kwenda nyumbani kapumzike. Jamaa kumbe na akili. Usiku wote tena kalala kibarazani na walinzi. Daudi akamwambia tena jamaa hajaenda nyumbani hata leo. Daudi akasema sasa dawa ya huyu ni kumuua. Kamaandikia barua. Hii barua pelekea Yoabu, ina maelekezo. Kijana mwaminifu kama nini, hata kufungua asome hafungui. Haleluya. Akabeba mwenyewe barua inayoenda kumuua, ni mwaminifu, hata kufungua hafungui, wala hadadisi.
Kapeleka barua, kafikisha barua kwa uaminifu, kamkabidhi Yoabu. Yoabu akapata maelekezo, akatekeleza. Maelekezo yanamtaka Yoabu apange ile front line upya, afanye reorganization ya front line, ule mstari wa mbele au reorganize upya, afanye mpangilio mpya, na ule mpangilio mpya uhakikishe huyu Uria anakuwa mbele zaidi. Kwa hiyo Yoabu akafanya mpangilio ule, kisha Uria amewekwa mbele, halafu akaenda kuvamia ngome ya mji. Wale wa ndani wakatoka wakapiga mishale, piga mishale, wanalinda mji wao. Miongoni mwa waliokufa na Uria kauawa pia. Kwa Daudi kawa habari njema. Walipomletea habari watu wameanguka na Uria pia miongoni mwao wameanguka. Akasema hiyo ni kawaida tu vitani, upanga unakula huyu kama unavyokula yule. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwake ni habari njema, anadhani amefanikiwa. Sasa Mungu akatuma ujumbe wa kinabii kupitia nabii Nathan. Ujumbe umenyoka, nenda mwambie Daudi amefanya hili na mhukumu hivi. Unaona Nathan anavyoenda, hakwenda kuna maneno yale yale. Haleluya. Practical application ya jumbe za kinabii ndio semina hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunavyoweza kuweka jumbe za kinabii kwenye matumizi. Akaenda anasema kile kinachosema Mungu, lakini kwa lugha nyingine. Kaenda kama wamezoeana mfalme na nabii wake wanapigaga story. Kaenda kama ameenda kupiga story. Hakwenda amekunja uso, Bwana amenituma. Mimi nasema ukweli, nasema neno la Bwana, nimetumwa na Bwana, nasema alilosema, sipunguzi. Kabla hujalisema kichwa kitaondoka. Utasema shetani amejiinua, kumbe ni wewe hujui matumizi ya unabii. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Akaenda kasema, hapo wameshakaa wamepiga stori za kutosha, kaleta story, kuna story kwenye mazungumzo wanaendelea. Kuna mtu mmoja tajiri alikuwa anaishi jirani na mtu mmoja maskini. Yule tajiri alikuwa na kondoo wengi sana. Haleluya. Na mali nyingi na nini na nini na nini, lakini bahati mbaya pia kulikuwa na maskini jirani yake, yeye hata mtoto hana, ana kondoo huyu. Yaani mke ameitwa kondoo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kondoo huyu mmoja anamlea kama anavyolea mtoto wake. Yaani anavyotunza ile kondoo, utafikiri mtu anatunza mtoto wake. Anampenda kweli, anamthamini. Sasa huyu tajiri kapata wageni. Baada ya kuchukua miongoni mwa kondoo wake walio wengi achinje kwa ajili ya mgeni wake, akaenda jirani kwa maskini mwenye kondoo mmoja anayempenda sana, akachukua kondoo yule akamchinja, akamwandalia mgeni wake. Hivyo mfalme, hili jambo nalionaje? Mfalme kaanza hukumu za haraka haraka. Kwanza yuko wapi huyo? Hebu nieleze vizuri yuko wapi? Maana natakiwa tutume askari sasa hivi akamatwe. Haleluya. Yeye huyu tunatuma askari sasa hivi, lazima akamatwe na sharti afe. Amefanya jambo kama hilo, sharti afe. Nathan akamwambia, sasa mheshimiwa mfalme, ni hivi, yule mtu tajiri ndio wewe mwenyewe. Wewe bwana wake unao wa kutosha, unaweza kuchagua unayemtaka. Mwenzio ni kijana tu hapo, ana mke wake mmoja, tena anaishi naye kwa uaminifu. Wewe sasa umemuua, halafu umechukua mke wake. Jamaa alitubu, utafikiri sio yule tena alikuwa anasema afe sasa hivi. Haleluya. Akatubu kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Kutaka kujua alitubuje, nenda Zaburi sura ya 51. Toba yake imeandikwa pale aliyotubu siku hiyo.
Utasoma hapo sasa hivi, lakini kwa wakati wako utasoma Zaburi sura 51. Ile toba aliyotubu hiyo siku imeandikwa mle. Sasa kuweza kuweka maneno ya kinabii katika maisha tunayoishi kila siku kunahitaji tujifunze. Tukiachana kila moja, Mungu amesema mwaka wa kupanua mipaka, kila moja atapanua kivyake. Kwanza tafsiri tu ya kupanua, kila moja ataelewa anayoelewa yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunajifunza kwa pamoja. Kwa nikasema hapa la kuangalia, tuangalie mama aliyebeba mtoto. Upenyo na kupanua mipaka ni mtoto aliyebebwa na mama anayeitwa mkinifuata nitawafikisha. Haleluya. Yule ndiye mama, ndiye amebeba yule mtoto anaitwa mwaka wa kupenya na kupanua mipaka. Bila ile inawezekana tukakosa tulichodhani tungekipata. Kwa nikasema nifundishe hili jambo linaitwa kufuata. Kwa nikasema namba 2, nilikuwa kwenye namba 2 jana na ndio naendelea nayo. Nikasema ili kufanikiwa kufuata lazima tuwe wafuasi wa Mungu mwenyewe, na nikafafanua kwa muda. Bali nikasema haikomei hapo. Kufanikiwa kufuata pia kuna amriwa na jinsi ambavyo mtu amefanikiwa kuweza kufuata mwingine aliyefuata akafanikiwa. Mwingine ambaye amefanikiwa kuwa mfuasi na katika ule ufuasi wake akafanikiwa. Nikawa natembea na story ya Elisha, nigusa vitu kadhaa na muda ukaisha, nikiwa nataka kusema kingine ambacho Elisha alikifanya nacho kinaleta turning point ya maisha ya Elisha. Haleluya. Elisha, miongoni mwa mambo naweza kuyagusia kwenye maisha yake, na usisahau ni ile siku ambayo unajua Elisha hakuwa mtumishi wa kwanza kwa Eliya. Kabla Elisha hajawa mtumishi au nabii mwanafunzi, walikuwa wanaitwa watumishi majina mengine pia, lakini ni nabii mwanafunzi. Haleluya. Alikuwa anaitwa mtumishi wa Eliya, lakini kimsingi ni nabii mwanafunzi. Eliya alikuwa na nabii mwanafunzi mwingine ambaye kwa sifa na tabia wanatofautiana. Yule wa kwanza alifanikiwa, alishindwa kufanikiwa kufuata, wa pili ambaye ni Elisha akafanikiwa. Nikuonyeshe tofauti zao. Yule wa kwanza walienda wote pamoja na Eliya kule Karmeli kukabiliana na manabii wa Baali, wakiwa wote wakafanikiwa, wakachinja ile sadaka pamoja, sawa, wakafanikiwa. Moto ukashuka, wakafanikiwa. Wakaua manabii wa Baali, sawa, wakafanikiwa. Baadaye sasa kwenye kuleta mvua, wakaenda kwenye maombi. Yule mmoja anaomba sana, anaitwa nani? Eliya. Niwaambia wakati wa maombi aina ya kuomba kwa Eliya, sidhani kwenye kizazi chetu au vingine kama kuna aliyewahi kufanya. Anapiga magoti alafu anajikunja, kichwa kinaingia katikati ya miguu. Sidhani kama hilo zoezi kuna mtu analiweza. Bwana Yesu asifiwe sana. Eliya akajipinda mpaka kichwa katikati ya miguu, akaomba kwa nguvu, anaomba mvua. Yule mwingine shughuli yake ni kuangalia matokeo ya maombi. Sasa ukiwa unafuata mtu anachofanya, wewe badala ya kufanya, wewe unaangalia matokeo, na huwezi kufanikiwa. Akihubiri wewe hupokei au hujifunzi kuhubiri kama yeye, unaangalia matokeo. Siku hizi anahubiri hata uwepo hamna. Wewe badala ya kujifunza kuhubiri kama anavyohubiri, wewe unaangalia matokeo, anavyohubiri matokeo vipi? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Akianzisha programu yoyote, kama ni mchungaji kama mimi kanisani, badala wewe kushiriki program, wewe unaangalia tuone matokeo. Kwa wewe ni mpima matokeo wa anachokifanya yule ambaye wewe unadhani au unajiita wewe ni mfuasi wake. Wewe ushiriki, wewe ushiriki, wewe ushiriki, wewe ushiriki, wewe ushiriki.
Halafu huyo shughuli yake ni kuangalia mawingu. Anakaa kwenye jua anapiga mbuzi. Baada ya saa fulani anarudi. Mzee bado kaza. Haleluya. Haleluya. Mzee anaomba. Jamani, anakaa kwenye jua anaangalia upande wa bahari, anapiga mbuzi kwenye jiwe, anasubiri akipima muda anamrudia mzee, subiri. Bado kazana kazana mzee. Omba kama ni kuomba utaomba sana. Bwana Yesu sasa. Kuna watu ambao hawawezi kufanikiwa hata kidogo, kwa sababu hata Roho Mtakatifu akiingiza kanisa kwenye wimbi la kufanya kitu fulani, wenyewe shughuli yao si kuingia kwenye hiyo wimbi, wenyewe ni kuangalia matokeo ili wa criticize, wakosoe. Wenyewe ni kuangalia matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni imani, ni namna mojawapo inaweza kufanya mfuasi anajaribu kufuata Mungu ama Mungu mwenyewe au kufuata waliofuata Mungu aweze kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye anasubiri tu kusema mbingu sasa tayari. Haombi. Huyu kanaomba, yeye haombi, anasubiri kutoa matokeo. La pili, wanaotofautiana, Elisha hakuwa hivyo. Haleluya. Elisha kila alipokuwa Elia, Elisha alikuwepo. Na kila alilofanya Elia, Elisha alifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. La pili, kwenye crisis, sema kwenye crisis, hata kama hujawahi kuongea Kiingereza, sema crisis. Kwenye crisis maana yake kwenye tatizo. Wakati kuna changamoto na mgogoro, kuna tatizo. Walifika mahali fulani, Yezebeli akasema na waua, na kata kichwa Elia. Kesho iwe hapa, ijulikane wote mjue kwamba kesho Elia atakuwa hana kichwa. Haleluya, hiyo ni crisis. Kwa Elia na yule mtumishi yule yule mwangalia matokeo, wakakimbia kutoka Yezreeli, wakakimbia mpaka wakafika Beersheba. Walipofika Beersheba, Elia amechoka sana na amekata tamaa na huduma. Anasema haya yote ya nini? Kwa nini nisife tu? Sasa hakutaka kufa na mtumishi wake anamwangalia. Sijui alikuwa anamwaziaje. Labda alikuwa anamwazia kwamba kinaona nilivyokata tamaa na akakata tamaa, na yeye hakutaka akate tamaa. Kwa kataka yeye vile vitendo vya hatua za atakayofanya kwa kama kukata tamaa mtumishi asivione. Kwa akamwambia na kushauri baki hapa Yezreeli, naenda hapo jangwani kidogo. Anamwaga kama mtu anaenda hapa, kumbe ana mpango wa kwenda kufa. Haleluya. Lakini hamwambii mimi naenda kufa. Naenda kwenye maombi ya kuomba Mungu aniue, hakumwambia. Alimwambia mimi naenda kidogo hapo jangwani, ila baki hapo ningoje hapo. Yule kijana akabaki, na hapo ndipo alipopotezea jumla kwenye kitu kinaitwa following, kufuata. Wewe ni mfuasi, halafu unaambiwa baki, unabaki. Wewe unajitambua kwamba wewe unafuata. Wewe unajua mimi shughuli yangu ni Unafuata? Unaelewa kufuata ni kitu gani? Huwezi kuwa unafuata halafu kaambiwa baki kabaki. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo neno Bwana akabaki Yezreeli, nani Beersheba. Eliya akaenda katika mpango wake ni kifo, anataka kufa. Katika huko jangwani, mleteni au pale jangwani, maana kawaida miti haipo kama iko ni nadra sana. Basi ukawepo mretemu, mti fulani unaitwa mretemu kwa nani ukawepo. Kaenda kakaa chini ya ule mretemu, akaambia Mungu, nimechoka sasa, nilikofikia niue tu, kwa sababu hata vilivyo hivi si bora kuliko baba zangu. Kama baba zangu walikufa, mimi naishi wa nini? Na shida hizi. Haleluya. Ndio ametoka tu miaka 3.5 ya kukaa porini, analishwa na kunguru. Baadaye amehama ameenda nchi za nje huko Sidoni, kalishwa na mwanamke mmoja kule Sarepta. Ndio ametokea Sarepta, ameenda mlimani, amempiga manabii wa Baali, anaambiwa kichwa kinaondolewa. Hajapumzika tangu miaka 3.5 iliyopita. Na huko nyuma alikuwa amekimbia kwa sababu manabii wenzake wanauawa, sio kama hata huko nyuma alipata raha. Akasema sasa imetosha, naishi maisha gani sasa? Haleluya! Ndio utumishi gani huu? Elia amefika hapo pa kusema ndio utumishi gani sasa? Maisha gani sasa? Mbona maisha yangu ni ya hivi siku zote? Mungu ni uwe. Nikaa chini ya mleteni jangwani, tumishi kabaki kule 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 Beersheba. Baadaye Mungu akamtokea, amemletea maji, malaika amemletea maji na mikate, akamwambia amka, kula, kunywa. Hakujizuia, kala kama alikuwa na njaa njaa kweli. Tangu alipokimbia jana huko, si jana si juzi kwa nani Israeli mpaka Beersheba, na sasa jangwani. Kala ile mkate vizuri, kala ile maji, akalala tena. Mungu niue, nafia hapa tena, nimeshalala kabisa, wewe malizia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakati amelala, anamwambia Mungu nimalizie, Mungu akamwongezea mkate na maji, amka, kula, kunywa. Na akamwambia sababu kwa nini lazima ale na kunywa. Akamwambia bado una siku 40 za kutembea. Haleluya. Kwa akala kanywa, akanyanyuka, akatembea ndani ya jangwa kutoka Beersheba. Wale mnaosoma Biblia unasoma na ramani. Wewe unasoma Biblia kwa kusoma ramani, unajua Beersheba ilipo na unajua mlima Sinai ambao ndio Horebu ilipo. Na yote akakatisha jangwa. Akakatisha jangwa kutoka Beersheba hapo kwenye jangwa la Beersheba, akatembea mpaka akafika mlima Sinai. Akafika kule Sinai au Horebu, akarejea pangoni, akakaa kimya. Baadaye sauti ya Mungu ikamfuata pangoni, inamuuliza unafanya nini? Nasikia maneno yake, nimeona wivu kwa ajili yako, manabii wako wote wameuawa na mimi mwenyewe natafuta kuuawa, kwa hiyo ndio maana niko huko. Tukiacha maneno mengi, kuna story ipita pale katikati, mara ngumu, mara nini na nini, mpaka baadaye sauti ya upole. Hizo tuziache kwanza. Haleluya. Baada ya yote, kwa kuja sauti ya upole, sauti inamwambia ondoka, tembea, nenda Abel-Mehola, umpake mafuta Elisha mwana wa Shafati awe nabii mahali pako. Kwa nini haikumwambia rudi kule ulikomwacha mtumishi wako awe nabii mwanafunzi wako Beersheba, ukamchukua ukampake mafuta awe nabii mahali pako? Kwa nini amefeli kwenye kufuata? Naongea kitu kinaitwa kufanikiwa kwenye kufuata.
Alipofeli kwenye kufuata na Mungu akamfuta. Ile tulikuwa tunaongea kwenye yale maneno, anasema Mungu anasema nikikupa chochote na maono nacho. Mungu akafuta yale maono. Wakati anamfanya mtumishi wa Elisha au nabii mwanafunzi kwa Elia, alikuwa na maono naye, lakini kwa sababu amefeli kwenye kufuata, Mungu akafuta na yeye yale maono. Kuna watu wanaongea wanaelewa nitaongea. Neno taongea. Wakati anamkabidhi kwa Elia uwe nabii mwanafunzi, alikuwa na maono, na kitakachomfikisha kule kwenye yale maono ni uwezo wake wa kufuata. Sasa amefeli kwenye kufuata, kwa hiyo na maono yamefutika. Na watu wanaelewa wanachoongea. Haleluya. Kwa Mungu anarudi, hamwambie Elia, kamrudie ile mtumishi wako nabii mwanafunzi niliyekukabidhi, ambao ulimwacha Beersheba, nenda kampake mafuta awe nabii mahali pako. Anamwambia huyo achana naye, hana uwezo wa kufuata. Nenda Abel Mehola ukampake mafuta Elisha mwana wa Shafati awe nabii mahali pako. Tunakwenda pamoja. Kwa Mungu alikuwa mwingine, kwa sababu alikuwa amempa nafasi, amefeli. Kuna watu wanaelewa? Aliyokuwa ametangulia kumpa fursa amefeli.
Pa kusema ndo utumishi gani sasa? Maisha gani sasa? Mbona maisha yangu ni ya hivi siku zote? Mungu niue. Nikaa chini ya mletemo jangwani. Mtumishi kabaki kule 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 Beersheba. Baadaye Mungu akamtokea. Amemletea maji, malaika amemletea maji na mikate. Akamwambia amka, kula, kunywa. Hakujizuia, kala kanywa, maana alikuwa na njaa, njaa ilikuwepo tangu alipokimbia jana huko, si jana si juzi huko nani Yezreeli mpaka Beersheba, na sasa jangwani. Kala yule mkate vizuri, kanywa yale maji, akalala tena. Mungu niue, nafia hapa tena, nimeshalala kabisa, we malizia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakati amelala na anamwambia Mungu nimalizie, Mungu akamwongezea mkate na maji. Amka, kula, kunywa. Na akamwambia sababu kwa nini lazima ale na kunywa. Akamwambia bado kuna siku 40 za kutembea. Haleluya. Kwa akala kanywa, akanyanyuka, akatembea ndani ya jangwa kutoka Beersheba. Wale ni vizuri unaposoma Biblia unasoma na ramani. Wale mnasoma Biblia kwa kusoma ramani, unajua Beersheba ilipo na unajua mlima Sinai ambao ndio Horebu ulipo. Na yote inakatisha jangwa. Akakatisha jangwa kutoka Beersheba, hapo kwenye jangwa la Beersheba, akatembea mpaka kafika mlima Sinai. Alipofika kule Sinai au Horebu, akaingia pangoni akakaa kimya. Baadaye sauti ya Mungu ikamfuata pangoni, inamuuliza unafanya nini huku? Unasikia maneno yake, nimeona wivu kwa ajili yako, manabii wako wote wameuawa na mimi mwenyewe natafutwa kuuawa, kwa hiyo ndio maana niko huku. Tukiacha maneno mengi, kuna story pita pale katikati, mara ngurumo, mara nini na nini, mpaka baadaye sauti ya upole. Hizo tuziache kwanza. Haleluya. Baada yote kupita, ilipokuja sauti ya upole, sauti inamwambia ondoka hapa, tembea, nenda Abel Mehola, umpake mafuta Elisha mwana wa Shafati awe nabii mahali pako. Kwa nini haikumwambia rudi kule ulikomwacha mtumishi wako au nabii mwanafunzi wako Beersheba, ukamchukua ukampake mafuta awe nabii mahali pako? Kwa nini? Ameferi kwenye kufuata. Naongea kitu kinaitwa kufanikiwa kwenye kufuata. Alipoferi kwenye kufuata na Mungu akamfuta. Ile tulikuwa tunaongea kwenye yale maneno, nasema Mungu anasema nikikupa chochote na maono nacho. Mungu akafuta yale maono. Wakati anamfanya mtumishi wa Elisha au nabii mwanafunzi kwa Elia, alikuwa na maono naye, Lakini kwa sababu ameferi kwenye kufuata, Mungu akafuta na yeye yale maono. Kuna watu wanaongea, wanaelewa ninachoongea hapa? Unaelewa ninachoongea? Wakati anamkabidhi kwa Eliya uwe nabii mwanafunzi, alikuwa na maono, na kitakachomfikisha kule kwenye yale maono ni uwezo wake wa kufuata. Sasa ameferi kwenye kufuata, kwa hiyo na maono yamefutika. Kuna watu wanaelewa ninachohubiri hapa? Haleluya. Kwa Mungu anarudi, hamwambie Eliya, kamrudia yule mtumishi wako nabii mwanafunzi ndiye kukabidhi, ambao ulimwacha Beersheba, nenda ukampake mafuta awe nabii mahali pako. Anamwambia huyo achana naye, hana uwezo wa kufuata. Nenda Abel Mehola ukampake mafuta Elisha mwana wa Shafati awe nabii mahali pako. Tunakwenda pamoja. Kwa Mungu anaibua mwingine kwa sababu aliyekuwa amempa nafasi ameferi. Kuna watu wanaelewa? Aliyokuwa ametangulia kumpa fursa ameferi, kwa hiyo Mungu ana raise mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kilichotokea, alimpa maagizo matatu kama nilivyokuwa nimesema jana. Alimwambia nenda ukampake mafuta Elisha mwana wa Shafati wa Abel Mehola awe nabii mahali pako. Halafu uendelee tena, uende ukampake mafuta Yehu mwana wa Nimshi awe mfalme wa Israeli. Wakati huo ndio Mungu ana mkakati wa kumuondoa Ahabu. Tunakwenda pamoja. Mungu ana mkakati wa kumuondoa Ahabu. Anamwambia nenda ukampake mafuta Yehu mwana wa Nimshi awe mfalme wa Israeli. Ahabu anaondoka. Halafu ukimaliza hiyo, nenda ukampake mafuta Hazael awe mfalme wa Shamu. Shamu ilikuwa ni nchi nyingine, siku hizi tunaita Syria. Haleluya. Na kuna connection kati ya Israeli na Syria. Kwa nini anaongea habari ya kupaka mafuta mtu wa Shamu na kupaka mafuta mtu wa Israeli? Sasa Elisha kaenda, Elia kaenda, kamtupia Joho. Jana nilikuwa nawaeleza hizi lugha za kinabii ni vizuri kuzielewa vizuri. Anaongea mafuta lakini kumbe joho ndio kupaka mafuta kwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Halafu Elia anakufa, sorry, alinyakuliwa kwenda mbinguni, hajafanya zile mbili. Elia alinyakuliwa kwenda mbinguni, hajapaka mafuta Elisha mwana wa Yehu mwana wa Nimshi kuwa mfalme wa Israeli, wala hajapaka mafuta Hazaeli kuwa mfalme wa Shamu. Alikufa amefanya moja tu kati ya yale matatu. Kwa nini nasema kufa? Alitwaliwa, amefanya moja kati ya yale matatu, kumpaka Elisha. Yule mwingine alipakwa na Elisha. Kuna kitu mnaelewa? Kufanikiwa kufuata. Nimerukia kitu lakini najua ni kwa acha point nilikuwa naisema nitairudia. Haleluya. Kwa sababu amefanikiwa kufuata, ana uwezo wa kuaminiwa hata kwa majukumu yaliyokuwa majukumu ya huyu anayefuatwa. Narudia. Kwa sababu amefanikiwa kwenye kufuata, Mungu anaweza kumwamini hata kwa baadhi ya assignments au majukumu yaliyokuwa ya yule aliyekuwa anafuatwa. Haleluya. Kwa hiyo ni Elisha ndiye aliyempaka mafuta Yehu mwana wa Nimshi, lakini aliyeagizwa ni Eliya kumpaka mafuta, lakini aliyepaka ni Elisha. Kwa nini Elisha? Yani wakati natoa dhana ya kufuata ni kuwa picha nyingine, ni replicate, yani kuwa sura ya pili ya mtu yule yule. Kwa Mungu, kwa namna Elisha alivyofanikiwa kufuata Elisha, Mungu alikuwa haoni tofauti ya Eliya na Elisha, ni mmoja amejizalisha ndani ya mwingine. Kwa alichofanya Eliya na alichofanya Elisha Mungu alikuwa anaona ni kama yule yule amefanya. Haleluya. Kwa sababu amefanikiwa kuwa namna ya yule anayemfuata. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hata assignments zake zingine Mungu akamwachia azimalizie. Hakuna kilichoharibika, huyu ni kama yule. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Sasa sikiliza namna alivyompaka mafuta. Huoni kuna mahali Elisha alichukua chupa ya mafuta akaenda kumpaka Yehu? Elisha alichukua mwanafunzi mwingine miongoni mwa wale walikuwa wanafunzi wake wa kinabii, akamtuma, chukua hii pembe ya mafuta, si chupa ya mafuta, kimbia nenda kule. Walikuwa wapi kule? Nimepasahau. Bwana Yesu sasa, wamepiga kambi. Akamwambia nenda, ukiwakuta wanajeshi wale, yule jamaa alikuwa ni jemadari Yehu, waambie nina shida na jemadari Yehu. Kijana yule akakimbia na mafuta, nabii mwanafunzi. Kumbe hata sio Elia alipaka, ni mfuasi mwingine aliyefanikiwa kufuata na ayefuata. Haleluya. Unaona hii kitu inavyoenda. Na yeye si aliyempaka, ni mwanafunzi mwingine aliyefanikiwa kufuata, mwingine aliyefanikiwa kufuata. Anasema mkifanikiwa kufuata nitawafikisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kaenda kampaka mafuta. Baba akamwambia usiseme na mtu, kisha mpaka toka mbio. Haleluya. Jamaa akamkuta, wakamwambia yuko pale hemani, akamkuta hemani yuko peke yake, bila salamu bila nini, mafuta. Jamaa akatoka spidi. Haleluya. Ile tu mafuta yamemwagikia, kama vilivyosema mafuta yanafundisha. Hebu ombeni ufalme wa Mungu uje. Yehu aliposhukiwa na yale mafuta bila maelezo mengine, alitoka ameelewa cha kufanya. Mafuta yale akamfundisha haraka sana. Wakati ni mwanajeshi wa jeshi, kipindi hicho alikuwa ameshakufa Ahabu, anatawala kijana wake fulani. Sikiliza kilichotokea. Yehu alitoka pale na yale mafuta amepakwa, akaagiza sasa hivi aliye wa upande wa Bwana anifuate. Wanajeshi nyuma yake wakaenda paka Israeli, wakakuta Yezebeli ameshapaka wanja, kila kitu, ni kahaba wa kutupa, yuko gorofani. Yehu kasimama pale chini na wanajeshi wengine, eunuchs hawa nani, matoashi, wakachungulia nini kinatokea. Yehu akawaambia aliye upande wa Bwana aje huku. Sorry, alisema aliye upande wa Bwana nyanyua huyo kahaba hapo, tupa chini. Huyo anajaribu kuchungulia na mawanja yake, wakamkamata kwa agizo la Yehu, akatupa chini, kapasukia pale chini, na mbwa wakaramba damu yake, kama neno la Elia lilivyosema katika viwanja vya Arauna. Ni Arauna, Naboth, ya Naboth Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Baada akatengeneza mpango, akasema leo kuna zawadi maalum kwa watu wote ambao ni wafuasi wa Baali. Leo nimebadilisha mtazamo. Sasa hivi siui tena wa manabii wa Baali wala wafuasi wa Baali. Mimi sasa hivi nimegeukia upande wa Baali. Haleluya. Jamani wote wa Baali wenzangu njoni. Wakakusanyika, akawajaza kwenye ukumbi top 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 top. Halafu akaua wote. Lengo la kuwapaka mafuta ilikuwa ni kukomesha kizazi cha waabudu Baali. Siku moja Elisha akatembelea kule Shamu. Nifika kule, kijana yule alikuwa kijana tu, Hazaeli alikuwa ni kijana tu anatumika kwa mfalme hapo.
Kaja kumlaki na nini na nini. Elisha alipomwona kalia sana, kalia mno, kalia, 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 kalia mpaka jamaa kaaibika. Hii mgeni huyu alafu anatambulika ni nabii mkubwa kule Israeli, amefika hapa na tunakutana, anza kulia nini? Mpaka jamaa kafedheheka, nimefanya nini? Naonekanaje? Elisha kalia, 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 kalia. Yeye jamaa akamuuliza, kwa nini unalia? Mwisho akamwambia, nalia kwa sababu ninaona namna ambavyo utawapiga sana Israeli, Waisraeli watakavyoteseka kwenye mikono yako. Mimi hapa, kwani mimi wewe Bwana amekuteua kwa mfalme wa Shamu. Haleluya. Ndio hivyo amempaka mafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya, watu wa Mungu. Sasa nirudi kwenye hoja, kwa nini mfuasi mmoja ameferi na Elisha amefaulu? Nilikuwa naongea vigezo vinavyoonyesha tofauti ya watu hao wawili. Huyu alipoambiwa baki hapa wapi? Beersheba, akabaki. Baadaye jambo lile lile likatokea tena. Mungu Elia akamwambia Elisha lile lile jaribio lile lile alilompatia yule mwingine likamshinda, akalileta na kwa Elisha akamwambia, Bwana amenituma kwenda Betheli, wewe baki hapa. Walikuwa wako Gilgali. Elisha akasema, kama Bwana aishivyo na wewe Bwana wangu unavyoishi, siwezi kubaki. Yaani nilivyoamua kuwa mfuasi wako nilimaanisha sina siku nitakuacha. Hakuna mahali utakuwa na mimi nisiwepo. Haleluya. Hakuna mahali utakwenda mimi nisiende. Hakuna mahali utakuwa na mimi nisiwepo. Ndio tofauti ya yule na huyu. Yule aliambiwa baki akabaki. Huyu anaambiwa baki, anasema kama uishivyo na Mungu aishivyo siwezi kukuacha. Tunaenda. Wakaenda. Walipofika kule kwingine Betheli, akamwambia naondoka, nataka kwenda Yeriko, wewe baki hapa. Akasema nimeshakwambia kama Bwana aishivyo hatuwezi kuachana. Haleluya. Na huko pia nitakufuata. Wakaenda Yeriko. Walipofika Yeriko, watu wakamwambia manabii wengine, wanafunzi, nao kulikuwa na manabii wanafunzi wengine wanaishi kule Yeriko. Wakamwambia tumeshaonyeshwa huyu anatwaliwa. Kwa hiyo unapoendelea kumfuata unajisumbua. Hawa ni manabii walioferi kwenye kufuata. Sasa wanataka kumwambukiza na mwenzao kuferi. Umenielewa vizuri? Ni wote walikuwa wanafunzi wa Elia, wa Elisha. Wanapata training ya kuwa manabii chini ya Elisha. Hawa hawaendi, kila anapoenda hawaendi. Elisha kila anapoenda anaenda. Hawa wana time za kwao, wana take time. Nitakufundisha kesho kutwa au kesho kitu ambacho Yesu alifundisha, nitakutazamisha kitu hujawahi kukiona. Kuna mahali alikuwa anaenda kwa jamaa mmoja anaitwa Yairo. Yesu. Biblia inaandika anasema wala hakuruhusu mtu mwingine kumfuata isipokuwa Petro na Yakobo na Yohana. Walikuwa ni wanafunzi 12. Kuna mahali si wote wanaweza. Labda nitumie neno zuri, si wote wataruhusiwa. Kuna viwango vya ufuasi, si wote wataruhusiwa, si wote watapata neema hiyo. Unaelewa nachoongea? Biblia inasema wala hakuruhusu mtu yeyote kumfuata isipokuwa Petro na Yakobo na Yohana. Maana kuna levels, si wote wataruhusiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Sasa wanafika mahali wanakutana na wafuasi wengine wasiofuata. Sema wafuasi wasiofuata. Sema wafuasi wasiofuata. Wafuasi wasiofuata wana stori za ajabu sana. Haleluya.
Kwa sababu hawana mahali wanarejea mambo yanayotawala semi zao na lifestyle zao. Wana lifestyle na semi ambazo hazina reference, hazina rejea. Hawana mahali wanatoa wanayoyaishi, hawana mahali wanatoa wanayoyafanya. Kwa wanafanya ya kwao kwa sababu hawana mahali wanaiga. Tunakwenda pamoja. Hawana mahali wana connection ambapo wanatoa aina ya maisha wanayoyaishi, aina ya tabia walizonazo na aina maneno ya vinywa vyao. Hawana mahali wana derive kwa sababu hawana ufuasi, ila ni wafuasi, wafuasi wasio na ufuasi. Wana manabii wale, maana yake wafuasi wa nabii, ndio tafsiri yake. Wanafunzi wa nabii mkubwa, wafuasi wa nabii wanaitwa wana wa manabii. Wako Yeriko. Huyu anapiga safari zote za Betheli za wapi, ninyi mnabaki Yeriko, mnafanya nini? Hapo mnategemea mtapata nini? Haleluya. Mwalimu wenu yuko Yeriko, yuko wapi? Yuko Gilgali, yuko wapi? Ninyi mko Yeriko. Mnafanya, mnasema mtategemea lugha za mazungumzo yenu ni zitakuwa za aina gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Ila ni manabii, kwa hiyo kuona wanaona. Kwa kuona sio issue. Issue umebeba nini? Umebeba nini? Ukiona sawa umeona, lakini wewe mwenyewe umebeba nini? Jina la Yesu libarikiwe. Wakasema tumeonyeshwa huyu anatwaliwa, lakini ndani mwao hamna substance. Na ndio anachoongea, huyu anatwaliwa, achana naye, njoo ujiunge na sisi. Akasema hapana, mimi naelewa ninachofanya. Usifikiri mimi sijaonyeshwa kwamba natwaliwa, najua vizuri sana. Haleluya. Akaambia nyamazeni, mimi naelewa. Haleluya. Hata mimi najua hicho mlichofunuliwa na mimi nimefunuliwa, najua natwaliwa. Haleluya. Lakini hebu nyamazeni kwanza, msiniambie hayo maneno kwanza. Akaenda, wakaenda Yordani. Elia akamwambia naenda Yordani, baki hapa na wenzio. Haleluya, haleluya. Unajua ukiwa mfuasi wa Yesu kuna mahali lazima ujue kujitofautisha, usiishi viwango vya wenzio, ile common standard, viwango vya wote. Lazima ujipambanue, utafute viwango vya mwanafunzi wa Yesu. Haleluya. Wengi wanashindwa kwa sababu wanapenda common standard, viwango vya jumla jumla vya kila mtu. Haleluya. Ni kama Elia anamwambia baki na wenzio. Bahati nzuri hapo umekuta wenzio. Haleluya. Baki na wenzio, mimi naenda Yordani, wewe baki na wenzio. Haleluya. Akasema nimeshawasikia wanachoongea, hawa sio viwango ninavyotaka. Kuna watu ukiwa mfuasi lazima mpishane viwango na mtengane kwa viwango. Na watu wanaamini mimi ni kiroho. Yaani kwambia utengane mtu bado niko kiroho. Ukipishana viwango hamuwi maadui, lakini kuna vitu vyake hutavifuata na hutavisikiliza. Tunakwenda pamoja. Haleluya. Akasema mimi naenda Yordani kama wewe, tutaenda wote Yordani. Wakaenda Yordani, kapiga maji akagawanyika, wakavuka akaenda ng'ambo ya mto. Kule ng'ambo ya mto, si walikuwa wanapiga story gani? Elia akajua saa imefika ya kuondoka. Sasa huyu bwana amening'ang'ania, tunaachanaje? Haleluya. Haleluya. Akamwambia sasa mimi naondoka. Ukweli ni kwamba mimi naondoka. Ikabidi amtobolee. Ukweli ni kwamba mimi naondoka. Sasa Bwana, omba unachotaka nikupe kabla sijaondolewa kwako. Ikabidi amwambie ukweli. Kumbe jamaa alikuwa anajua na ameshapanga anachotaka, wala hakikuacha nipe muda, hakuhitaji nipe muda. Tangu fuata yote alikuwa anaelewa anachotafuta. Ile nilikuwa nasema jana, kureplicate, yani kufanyika mtu huyo huyo wa aina ya huyo huyo, kufanyika kopi ya pili ya huyo. Jana wakati naeleza dhana ya kufuata ni kufanyika kopi ya pili, nakala ya pili ya mtu yule yule. Yaani fuata yote, safari zote hizo agenda nayo, anaielewa. Mimi nataka niwe kopi ya huyu. Tunakwenda pamoja. Ninachotafuta hapa ni kopi ya pili. Kwa alipoulizwa sasa naondolewa kwako, omba unachotaka nikupatie, akasema nakielewa vizuri sana, nachojua nipatie roho yako maradufu. Haleluya. Ukiondoka we niachie tu roho yako. Mimi natafuta kuwa kopi yako. Ndicho mimi natafuta. Hii fuata yote mimi natafuta kuwa kopi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Yule bwana akamwambia, umeomba jambo gumu sana, lakini kwa masharti nitakayokupa utalipata. Akasema masharti yenyewe ni haya: wakati naondolewa uhakikishe unaniona. Yaani unione mpaka nitakapopotelea. Haleluya. Unione tangu naanza kuondoka mpaka nitakapoishia. Hakikisha unaniona. Ukifeli kuniona, kwa lugha nyingine namwambia, ukifeli kunifuata hata kwenye time ya kuondoka. Maana hapa hamfuati sasa physical, namfuatisha tu kwa macho. Maana yake kama hutafanikiwa kunifuata, nafundisha kitu kinaitwa unavyoweza kufanikiwa kufuata. Haleluya. Akamwambia ukifeli kuniona wakati naenda, maana yake anamwambia ukifeli kunifuata mpaka hatua ya mwisho. Ndio lugha rahisi ya kuliweka hilo, bado hutapata. Kwa hiyo ndo akajitahidi, anajua sasa ndio chochote hakuwa anajua details kwamba ataondoka kwa staili ipi. Sasa katika namna ambayo hakuwa anajua, mara likaja gari la moto. Haleluya. Gari la moto ghafla sijajua ni malaika alimbeba huyo mwenyewe alirukia kwenye gari, haijaandikwa. Inawezekana malaika walikuwepo akamnyanyua Elia tupia kwenye gari, au labda yeye mwenyewe lilitua hapa kapanda, haijulikani, lakini gari la moto, sema la moto. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulipokuwa tunasoma fizikia, kwenye tukijifunza vitu hivyo kwenye fizikia zamani, ile nguvu ya kuondoka, ile nguvu inayokiondoa, ile kasi yake tulikuwa tunaita velocity of escape. Kwa wanakisha kikiondoka, kinaondoka kwa nguvu au kwa kasi inayoitwa velocity of escape. Velocity of escape ni kasi ambayo itakiwezesha kushinda nguvu ya uvutano wa dunia ili kiweze kwenda nje ya anga la dunia. Kwa sababu chochote kikienda angani, bado hata ndege unazoziona zinapita bado zinatembea ndani ya uvutano wa dunia. Dunia hii ina uvutano. Sawa sawa. Ina nguvu kubwa, ina sumaku kubwa huko katikati, linavuta kila kitu. Ndio maana kila unachojaribu kurusha kina lazima kirudi chini. Kwa sababu kuna lisumaku kubwa huko chini linavuta kila kitu. Tunaita nguvu ya uvutano. Sasa velocity of escape ni nguvu ambayo inasababishwa na nguvu ya ule mlipuko ambao unakiondoa chombo kwa kasi ambayo uvutano wa dunia hautafua dafu. Inashinda nguvu ya uvutano wa dunia. Kwa hiyo inaenda mpaka inatoka nje ya ile uvutano wa dunia unapoishia. Inaenda kwenye anga lingine. Inaanza kuelewa kwenye anga lingine ambalo nguvu ya dunia haiko huko. Haleluya. Kwa ule mlipuko Ndio tuite kwenye kesi ya Eliya ni upepo wa kisulisuli. Ile gari halikuwa na injini ya kwake lenyewe, lilinyanyuliwa na kitu kinaitwa upepo wa kisulisuli. Kukatokea Mungu akagenerate concentration ya hewa kwenye eneo moja. Haleluya. Akaleta concentration ya hewa ya nguvu kubwa, akaikusanya kwenye eneo moja, kazunguka kwa kasi kubwa, ikanyanyua lile gari la moto likaenda, na ikaendelea kulisukuma kulisindikiza kwenda. Haleluya. Sasa katikati ya nguvu hiyo, sema nguvu hiyo ya kunyanyua kitu kiende mpaka kivuke uvutano wa dunia, ambao siku hizi wanafanya mlipuko kwenye vyombo vya anga za juu. Mungu alitumia upepo, kitu kinaitwa upepo wa kisuli. Sasa unafikiri ili joho limwangukie Elisha alikuwa wima gani? Si lazima awe wima wa lile gari linavyoenda, ili likiachiwa lile joho lije lidondoke juu yake, lazima awe amesimama ndani ya wima wa lile gari linaloenda. Kwa maneno mengine, hicho ndicho nitaanza nacho kesho, pengine Mungu akinijalia, kwa sababu kuna vitu hapa kwenye kipengele itabidi viruke. Yaani kuna vipointi nimepangilia, nitakuja kuwapa notes tu, siwezi kuvifundisha tena kwa sababu naona Mungu alipendelea niseme kwa kina sana habari za Elia na Elisha. Kwa baadhi ya pointi nilizokuwa nimepanga kuzisema sikuzisema. Haleluya. Na ili nisibaki pale pale, niendelee mbele, itabidi nilete pointi za mbele. Hii notes nitawapa tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ili Elisha ile joho imwangukie, alikuwa anamwangalia Elia akienda kwa wima wake, na ila anamwangalia kwa wima wake, lazima awe amesimama katikati ya upepo wa kisulisuli, na Mungu amempa neema ya kumshikilia upepo na yeye usimpeperushe, maana ungeweza na yeye kumpeperusha. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa anaangalia kwa juu hivi, yupo katikati ya upepo unaopeleka gari. Bila shaka anapiga kelele, anasema, mzee, usifikiri sijakuona, nimekuona kama ulivyosema nikuone na kuona. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mzee umesema kuna kitu nataka, lakini lazima nikuone na kuona. Mzee, usiniache bila kuniachia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wakati Elia anazidi kwenda, namsikia huyu anasema huku chini, usiniache, hujanipa ile kitu. Akavua lile joho, kalidondosha, likaja likatua juu. Na mambo Mungu anafanya ni ajabu. Unajua kwenye upepo kama yule lingeweza kubadilishwa mwelekeo, lakini Mungu akalifanya pamoja na upepo mkali, halikubadilisha mwelekeo, ikamlenga bado Elisha mpaka likatua juu yake. Ukisoma kwa haraka utafikiri alikuwa na mazingira ya rahisi kama anga tulivu hilo tunaloliongelea hapa. Kwa hiyo likashuka likatua juu yake. Halikutua kwenye anga tulivu, kulikuwa ni katikati ya upepo wa kisulisuli. Na kesho nitazungumza kitu hicho kwamba wakati mwingine following takes a sacrifice. Kufuata wakati mwingine kuna gharimu kujidhabihu. Ndicho nitakachoongea kesho. Hivi vingine nilivyokuwa niseme leo nitaviruka. Haleluya. Wakati mwingine kufuata si lele mama. Kufuata Mungu mpaka ukamate kitu cha kimungu. Na ninachoongea, unafuata Mungu mpaka unapata muambukizo wa kitu.
A divine substance. Haliwi jambo la story tu. Haliwi kupiga story tu, watu wa Mungu. Hallelujah. It takes a sacrifice. Inagharimu dhabihu fulani. Lakini ukishafanikiwa na wewe hubaki yule. Na nielewa vizuri. Ukishafanikiwa kwenye kufuata, hakuna aliyefanikiwa kufuata kabaki kama alivyokuwa. Huwezi kubaki yule. Unaenda, unakuwa mwingine, unakuwa kitu kingine kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hilo ndio jambo nitakuwa na share na ninyi kesho.